Sambaza mchongo na sio uongo. Ungana na Mamlaka ya Mawasiliano nchini TCRA kupinga vikali usambazaji wa taarifa zote zenye nia ovu, taarifa zisizo na uhakika, yani taarifa zenye uchochezi. Unapaswa kuhakiki taarifa unazopokea kupitia vyanzo vya habari vya kuaminika, na endapo utapokea taarifa yenye mlengo hasi, hupaswi kuzisambaza kwa wengine. Epuka kutoa au kuchapisha maudhui yasiyofaa kama video za utupu, vurugu au vitisho. Toa taarifa kwa jeshi la polisi endapo utapata shambulio lolote la mtandaoni. Mwambie ndugu, jamaa na rafiki, sambaza mchongo na sio uongo.
Sawa, asante ndugu msikilizaji, tunakukaribisha katika siku nzima ya leo ya Jumatatu ambapo pia tunakwenda kuzungumzia swala la utunzaji.
Nikwambie karibu sana katika kipindi cha Sinia la Habari, kipindi ambacho kina
Tuzungumzie swala zima la ujasiriamali na hapa tulenge zile taasisi.
Siku hii ya leo katika kipindi cha Tuwekane Sawa tutakuwa tunapata elimu kuhusiana na matumizi sahihi ya utunzaji wa
Labda nianze tu kwa kusema kwamba sekta ya utangazaji ndogo ya utangazaji hapa nchini ilianza kwenye miaka ya 54 kabla hatujapata uhuru, na ilikuwa tuna chombo tu kimoja cha utangazaji ambacho kilikuwa kinaitwa Sauti ya Dar es Salaam. Lakini taratibu huduma za utangazaji zikaanza kupanuka, na mara baada ya kupata uhuru tukawa na kituo cha utangazaji ambacho kilikuwa kinaitwa Shirika la Utangazaji la Tanganyika, Tanganyika Broadcasting Corporation. Lakini baada ya kuwa na muungano kati yetu na kisiwa cha Zanzibar ikaitwa Radio Tanzania Dar es Salaam. Tulianza na mitambo, tunaweza kusema mitambo ya medium wave. Medium wave ni mitambo ambayo ilikuwa inatumika sana kutangazia na ilikuwa inatumika tumia teknolojia ya analojia. Lakini ilikuwa na mapungufu yake ambayo sauti zake zilikuwa hazisikiki kwa ubora unaotakiwa kama tunavyoshuhudia mitambo ya FM. Lakini vile vile kulikuwa na mitambo ya shortwave ambayo nafikiri ilikuwa inachukua nafasi kubwa sana. Kienda pale External Services, maarufu kituo cha external, kulikuwa na mitambo pale ya medium wave na kulikuwa na mitambo ya shortwave. Pugu Road kule kulikuwa na mitambo ya shortwave, kulikuwa na mitambo ya medium wave. Mitambo hii ilikuwa inachukua nafasi kubwa sana ukilinganisha na mitambo ya FM, lakini sauti zake zilikuwa si bora, zilikuwa haziko safi, ambacho kulikuwa na makelele mengi na za mawimbi kiasi ambacho kwa kweli zilikuwa zinakera sana wasikilizaji, kwa sababu ulikuwa unaweza kutafuta kwa tabu sana maana ya maneno ambayo mtangazaji alikuwa anarusha. Lakini kwenye miaka ya 90 mabadiliko ya utangazaji kiupande wa teknolojia yakaja tena kwa kuleta mitambo ya FM. Mitambo hii ilipogunduliwa, mitambo ya FM ikaleta mapinduzi makubwa sana ya sauti, ya usikivu kwa upande wa redio. FM zinatoa sauti nzuri sana, nafikiri wote ni mashuhuda. Mpaka leo mitambo ya FM inatoa sauti nzuri sana. Ujio wa FM umewezesha kama nilivyosema kuwa na vituo vingi vya utangazaji na watu wengi wameweza kumiliki vituo hivi mpaka tumekuwa na vituo vya redio za kijamii. Na hizi redio za kijamii zina faida yake kubwa sana. Watu wanaoishi kwenye eneo moja la kijiografia, kwa mfano unaishi tuna redio ya kijamii pale Iringa kwa mfano. Mambo ambayo redio ile itakayozungumza itakuwa ni yale ambayo yanahusu mazingira ya pale Iringa.
Na redio hii inakuwa msaada mkubwa. Sio kila kinachotangazwa, kinachofanyika pale Iringa kinamfaa mtu wa Dar es Salaam au kinamfaa mtu wa Tanga kusikiliza. Kitafaa wale watu wa pale pale Iringa. Kwa hiyo kama kuna lolote limetokea, kuna kitu fulani kimetokea, kuna maagizo fulani ya wakuu wa wilaya, wakuu wa mkoa, wanatumia hizi redio kuwaleta pamoja na kupanga mipango ya maendeleo inayohusu Iringa. Kwa hiyo redio za kijamii zimekuwa ni chachu na zimekuwa ni sehemu mojawapo ya kuwaleta pamoja. Kizungu tunasema mobilization. Kuna labda tatizo fulani limezuka pale Iringa, kuna mgonjwa fulani limezuka pale Iringa, au kuna mradi fulani ambao mnataka muhifadhi, kuhifadhi misitu pale Iringa, unataka kuwaeleza watu wa Iringa, jamani, tufanye hiki na hiki na hiki. Unatumia redio ya jamii, utawafikia watu wa pale na watakusikiliza, utawamobilize. Kama kuna kitu fulani wanahitajika kufanya watafanya, na kama kuna maelekezo ya viongozi wa mkoa wa wilaya pale Iringa watafanya. Na hii kwa uzoefu huu wa miaka 10 iliyopita, tathmini ndogo tuliyofanya inaonyesha kwamba hizi redio za halmashauri, hasa za halmashauri, zimekuwa chachu kubwa sana na chombo kizuri cha kuwaleta watu wa pamoja wanaoishi katika maeneo yale.
Kwa majina anaitwa Ezekiel Kaponela, ni msimamizi wa vipindi kituo cha matangazo Radio Chai kinachopatikana hapa wilayani Rungwe mkoani Mbeya. Kituo cha matangazo cha Radio Chai kimekuwa na mchango mkubwa kwa wananchi wa wilaya ya Rungwe kwa upande wa halmashauri ya Rungwe na Busokelo kwenye masuala mbalimbali. Ukitazama swala la masuala ya kilimo, afya, masuala ya elimu, lakini pia na masuala ya kibiashara.
Sawa kabisa, lakini bado tukiwa tunaendelea na katika kipindi chetu cha Chai ni Mali, lakini pia tunakukumbusha kwamba kuna jumbe ambazo pia unapoweza
Radio Chai imekuwa na mchango mkubwa wa kuweza kufikisha taarifa mahususi kabisa zinazohusu masuala ya kilimo kwa wakulima. Tumekuwa na vipindi vya kilimo siku ya Jumatatu majira ya jioni saa 10 pale. Tumekuwa tukiwatumia pia wataalamu, kipindi kinaitwa Kilimo na Mifugo. Kwa maana wakulima ndio hao hao ambao wanahusika na masuala ya mifugo. Lakini sasa kupitia kipindi hiki tumekuwa na wataalamu kutoka halmashauri wanakuwa wanazungumza miongozo ya serikali kuhusiana na masuala ya kilimo. Labda kunakuwa ni msimu wa pembejeo, kumekuwa na changamoto wakati fulani, kunakuwa na hawa vishoka ambao wanazunguka huko kwa wakulima. Sasa serikali imekuwa ikitoa miongozo kwamba pembejeo zitauzwa kwa gharama hii. Sasa kipindi hiki kimekuwa ni msaada kwa maana kimekuwa kikitoa taarifa sahihi za serikali kupitia kipindi hicho cha kilimo na mifugo.
Sekta za utangazaji zina mchango mkubwa sana katika maendeleo ya taifa. Tuna vipindi ambavyo vinaelimisha juu ya masuala ya uchumi. Sisi kama radio tuna kipindi kinaitwa Tega Sikio. Niseme kina sehemu mbili. Sehemu ya kwanza ni kilimo na afya ya mifugo. Kwa upande wa kilimo tunakuwa na wataalamu. Kuna wakati mtaalamu hawezi kumfikia mtu mmoja mmoja, kwa maana kwamba kumtembelea. Kwa urahisisho zaidi, basi ni lazima atumie radio kufikisha ujumbe ambao alikuwa amekusudia. Pengine ni elimu kuhusu upandaji bora wa mazao. Kwa hiyo ile elimu anapoitoa kupitia vyombo vya habari, kuna wakulima wanasikiliza, na mara nyingi sana wakulima ndio wasikilizaji wazuri.
Msikilizaji, bado sisi tuko na wewe na tukushukuru sana kwa nafasi ambayo pia unaendelea kutupatia kupitia spika za redio ya kwako. Sisi tuko moja kwa moja hapa ndani ya studio na sisi tukualike sana, na leo tutazungumza mambo mengi sana.
Ukanda wa Nyanda za Juu Kusini ni ukanda ambao unategemea kilimo kwa asilimia kubwa zaidi, na kwa sababu unategemea kilimo kwa asilimia kubwa, kama Bomba FM tumetenga dakika 30 kwa ajili ya elimu kwa jamii kuhusiana na swala zima la kilimo. Mchakato huu wa hizi dakika 30 kupitia Mkulima Bomba unaanzia kuanzia utayarishaji wa shamba unakwenda kumalizika wakati wa mavuno. Kwa ni hatua zote zinabebwa hapa katikati. Maana yake tunakwenda kwa wakulima wenyewe, Tunaonana nao, tunazungumza nao, na katika mazungumzo ambayo tunazungumza na wakulima, tunahitaji kwao tuweze kuona namna gani wanavyotayarisha shamba. Maafisa ugani, ipi nafasi yao katika kutoa elimu. Lakini kwa sababu tunaenda katika kijiji na kijiji kupitia redio, wasikilizaji wanapata wasaa wa kushiriki kwa kutuma ujumbe mfupi wa maandishi. Wakituma ujumbe mfupi wa maandishi wanauliza maswali, alafu kisha yale maswali yanakwenda kujibiwa na maafisa kilimo.
Wakulima walikuwa wakipata pembejeo kwa ajili ya zao la chai, walikuwa wanaenda kuunga kwenye mashamba ya mazao mengine. Sasa unakuta matokeo yanakuwa sio chanya, sio matokeo mazuri kwa upande wa zao la chai. Lakini sasa baada ya wataalamu kuwakaribisha kwenye vipindi vyetu vya Chai ni Mali, ikaleta matokeo mazuri, wakulima wakaanza kuunga chai sasa pembejeo ambazo wataalamu wamekuwa wakizielekeza, na hii imeleta tija. Wameongeza pia uzalishaji mzuri wa chai na kipindi hiki kimekuwa ni mkombozi kwa kiasi kikubwa.
Kituo chetu cha redio kimetusaidia sana, hasa kwa mfano ikifika msimu wa kuunga mbolea. Kuunga mbolea na kuambia usiunge mbolea muda gani, na kwamba na usiunge mchana, najua gari inawaka. Kwa vile vipindi vinatusaidia kwamba mtu mwingine kama hukuelewa, usema mbolea niunge siku, akasema kaunge jioni sana au asubuhi kabisa. Kwa hiyo huwezi ukaileta mchana saa 6 unaenda kuunga mbolea, hasa kwa mfano kama hii ambayo imejifunga labda, lakini sasa napo utapoteza mbolea. Vile vile kwamba hivi vipindi vinasema ukataji, msimu wa kukata. Jamani, msimu wa kukata ni kuanzia fulani mwisho mwezi wa saba wangapi, kutokana na kwamba miezi inayokuja mbele ni ya jua. Kwa hiyo inakuwa ni shida kuchipua chai, kwa sababu ukipata maelekezo unakuta sasa kumbe ile ratiba nzuri. Na nakwambia kama unataka kukata, wasiliana na wataalamu.
Mimi ni kizazi dijitali, yani ni kizazi cha sasa na kesho. Ni kizazi kinachosambaza mchongo na sio uongo. Kwa sasa naweza uza na kuagiza bidhaa mtandaoni kupitia vyanzo vinavyoaminika kama duka la mtandao la Posta, yani e-shop na nyinginezo. Kupitia mitandao ya kijamii nasambaza michongo ya biashara, nafasi za kazi, vikundi vya vikoba na michongo mingineyo. Unaweza kufungua duka la urembo, nguo, vifaa vya watoto na kuuza mtandaoni ndani na nje ya nchi. Kumbuka kutoa taarifa kwa jeshi la polisi iwapo utapata shambulio la mtandaoni. Mwambie ndugu, jamaa na rafiki, sambaza mchongo na sio uongo. Naungana na mamlaka ya mawasiliano nchini TCRA kupinga matumizi mabaya ya mitandao yasiyofaa. Mimi na wewe kwa pamoja tuungane, tusambaze mchongo na sio uongo. Usitume wala kuchapisha chochote kinachohusu watu wengine bila ridhaa yao. Epuka kutumia jina la mtu mwingine kama utambulisho wako kwenye mitandao ya kijamii. Unaweza kumzuia, yani kumblock yeyote anayekutumia maoni ya kukusumbua, kukutisha au yasiyofaa kuhusu wewe. Mamlaka ya mawasiliano nchini TCRA inakukumbusha kutoa taarifa kwa jeshi la polisi iwapo utapata shambulio la mtandaoni. Mwambie ndugu, jamaa na rafiki, sambaza mchongo na sio uongo.
Naitwa Steward Dominicus Mkisi, ni meneja wa Radio Ushindi. Vyombo vya habari hasa redio zimekuwa na mchango mkubwa katika maendeleo. Tumekuwa na vipindi ambavyo vinatoa elimu kwa jamii, lakini vinaipasha jamii wapi masoko yanapatikana. Hususan kuna kipindi kinaitwa Mwanamke na Jamii, kinawakutanisha wanawake, hasa kikizungumzia zaidi namna gani mwanamke anaweza kujikwamua kiuchumi, na hasa wale wanaolima pia masoko yanapatikaneje, kwa kuwatafuta wataalamu kwa masuala ya biashara wanayoifanya. Hasa kwa kuzungumzia kilimo, tunazungumza na wafanyabiashara, maafisa ugavi, wale wanaohusiana na masuala ya kilimo, wanatoa elimu, lakini pia wanatoa ushauri namna gani wakulima wanaweza kulima vizuri, hasa wanawake kwenye masuala ya kujikomboa, kumkomboa mwanamke.
Habari za wakati huu msikilizaji wa Ushindi FM Radio, ni matumaini yangu umekuwa na mapumziko mema ya wiki. Nikukaribishe katika kipindi cha Tuwekane Sawa, kipindi ambacho huwa kinakujia kila
Redio tunaona imechangia asilimia kubwa, tukichukulia mazingira ambayo tupo, Awali unakuta vijana asilimia kubwa walikuwa kujiingiza kwenye kilimo moja kwa moja au kuanza. Saizi wapo wengine wamekimbia kwenye kilimo cha maparachichi, na hiki ambacho baada ya kuchukua wataalamu tumekuwa tukitangaza. Kuna mwingine alikuwa anatangaza yeye anauza miche ya maparachichi, lakini kupitia redio tulipokuwa tunatangaza na anatoa elimu namna ya upandaji wa parachichi, tumeona watu wameendelea kulima, na kuna kilimo cha alizeti pia karanga. Tumeona watu kweli wamejitokeza huko kulima na wanalima, afu baadaye wanahoji. Unakuta kwenye kipindi tunavyohoji tumelima, sasa tunauza wapi? Kwa hiyo tayari tumeona kumbe kuna mwitikio wa vijana kujiajiri wenyewe, lakini pia ile vikundi inaleta changamoto nyingine kwamba sasa tumetengeneza vikundi vya watu 10, namna mkopo unaposumbua tufanyeje? Sisi tulichokuwa ambacho tumekuwa tukikifanya ni kuwaita wale maafisa maendeleo wa mkoa, wilaya, watoe elimu sasa wanafanyeje. Ile elimu wanayoitoa tunaona vijana wanazidi kufanya kazi. Kwa hiyo tayari tunaona kweli kumbe redio inachangia, kwa sababu awali vijana asilimia kubwa utawakuta tu wanacheza bao na matukio mengi ya uhalifu yalikuwa yakifanyika ya udokozi yale. Lakini unaona sasa hizi anazidi kupungua, unakuta kijana yupo busy na kazi, anafanya kazi. Kwa hiyo tunaona tayari kuna mchango wa redio kwamba inachangia asilimia kuwa vijana sasa wanapata ile elimu, mwamko wa kujiajiri wenyewe badala ya kusubiri serikali waajiri. Na kwa kufanya hivyo kazi tunaona tayari wanachagiza maendeleo ya taifa.
Naam, ni dakika ya 45 msikilizaji, ni kuambie karibu sana katika kipindi cha Sinia la Habari, kipindi ambacho kinakujia.
Napokea na natambua umuhimu wa TEHAMA na mawasiliano kwenye sekta ya kilimo katika eneo letu. Moja, sisi katika halmashauri tumebahatika kuwa na redio ya Ileje FM. Ni moja ambayo mimi kwa sekta hii imetusaidia sana katika mawasiliano. Na katika mawasiliano ninayozungumzia, sisi mojawapo kwa mfano katika mpango ambao tunao sasa wa mwaka huu wa kuhakikisha kwamba tunahamasisha kilimo cha zao la soya. Baada ya kuona lina fursa, tukaona njia pekee ambayo huwa tunaitumia ni ile kufikisha ujumbe kwa wananchi kwa haraka na kwa wakati mmoja, nikiamini redio yetu inasikika maeneo yote kwa sehemu kubwa, hata kama ni sehemu fulani haifikiki, lakini kwa sehemu kubwa inawafikia wakulima. Tumeweza kuwafikia kwa mfano wakulima 2117 nikitumia redio mwenyewe kwenye kituo chetu pale, na baadaye kwa sababu wanapata pia nafasi ya kunihoji, nimekuwa pia nikitoa maelekezo jinsi gani mbegu itapatikana, utaratibu utakaotumika, lakini kwa nini tumezungumza kwamba fursa hivyo ipo ili wengi waweze kuipata na hati inakuwa rahisi. Na hii imeenda kutusaidia kwa sababu kuna uchache wa wataalamu. Kwa kufanya hivi nafanya sasa lile zoezi liwe rahisi kuweza kuwafikia.
Redio hii imekuwa mkombozi sana kwa wananchi wa kawaida wote wa vijijini, wenye elimu na wasio na elimu, imekuwa ikiwasaidia. Tumekuwa na taarifa za ndani ya wilaya, mkoa na taifa kwa ujumla zinawafikia wananchi kupitia redio yetu hii ya kijamii. Moja ya kazi zetu ni kuhakikisha kwamba wananchi wanapata taarifa za serikali na serikali inapata nini kwa wananchi kipo. Kwa muda mrefu kabla ya mabadiliko haya makubwa ya teknolojia ya habari na mawasiliano, kama halmashauri au kama serikali tulizoea kutumia mawasiliano ya barua, yani analogia sehemu kubwa, lakini kwa kadiri muda unavyokwenda tumeendelea kubadilika. Wanapokuja wageni kwa mfano wa kitaifa, tunawapa fursa, wanapokuwa na nafasi tunawapa fursa ya kuongea na wananchi kupitia redio masuala mbalimbali ya kitaifa, ya kijamii.
Kulikuwa na ziara ya Waziri Mkuu alivyotembelea wilaya ya Rungwe, alizungumzia swala la masoko na swala la mnada, kama mnada wa chai uko katika nchi jirani, lakini bado utawezesha nchi yetu Tanzania itakuwa na mnada wa chai, kwa maana ya kwamba kupitia Chai FM wakulima wamepata taarifa moja kwa moja, na pia wanaishukuru pia serikali kwa kushirikiana na wadau mbalimbali kuelimisha na kutoa taarifa katika jamii.
Sisi kama redio pia tumekuwa tukiandaa semina za ujasiriamali kwa ajili ya kuwaelimisha wakulima, wafanyabiashara namna gani wanaweza kupata faida kupitia hizi biashara zao. Lakini vile vile na kuna bidhaa ndogo ndogo ambazo tumekuwa tukiwatumia wataalamu, tukiwa mfano kutoka SIDO ambao wanatengeneza, wanajihusisha na viwanda vidogo vidogo kwa utengenezaji wa sabuni. Hizi elimu kama redio pia tumekuwa tukitoa. Kwa sisi tu pamoja na vyombo vingine, mbali na elimu sasa ile ambayo inatolewa moja kwa moja na wataalamu hapa redioni.
Mfano, tuna kipindi kinaitwa Dira ya Vijana. Kipindi cha Dira ya Vijana tumekuwa tukitoa elimu namna gani kijana anaweza akajikwamua kiuchumi, anaweza akajiajiri mwenyewe badala ya kutegemea serikali impe ajira. Amesoma na elimu ndiyo sawa, anasubiri, anakwambia anasubiri ajira. Sasa kama ajira haijaja inakuje? Unajikuta baadaye anajiingiza katika vitendo ambavyo havifai. Kwa hiyo tunakuwa na hicho kipindi cha Dira ya Vijana ambao tunawaita wataalamu namna gani kijana anaweza akapata mtaji na akaanza biashara yake.
Vipindi kama hivi vinapoendeshwa redioni, huwa tunaruhusu mawasiliano ya simu za moja kwa moja wanazoweza kuwasiliana na mtu aliyealikwa redioni. Maana yake nini? Anapopiga simu tayari anakuwa mdau, mtumiaji, mteja wa teknolojia ya TEHAMA. Kwa hiyo inatusaidia kujua, je, tunapokuwa redioni kwa njia ya sauti, je, kupitia simu za mkononi kuna watu wanatusikiliza.
Tumekuwa na mtaalamu mmoja, yeye anasema kwanza mtaji namba moja kwa kijana ni ile elimu aliyoipata. Lakini mtaji wa pili ambao anatakiwa upate sasa, aangalie sasa fedha, rasilimali fedha anaipata wapi? Moja, anaweza akafanya kibarua kwa wengine, akaenda kufanya kazi, au kuna maeneo mengine huku tumezungukwa na watu wanaolima mpunga na wanahitaji watu wanaoweza kulima mpunga. Sasa wanaenda kule, anaweza kaenda kulima mpunga au akajiunga na wakatengeneza kikundi cha vijana wa kutosha ili wapate mkopo ule wa serikalini. Kwa hiyo wamekuwa wakipata hivyo, na kupitia hiyo tumepata vijana kwa mfano kwa CS kuna kikundi cha vijana ambacho kikundi cha vijana kile kimeunga na watu 10 10. Wamepata mkopo, wao walienda kaomba mkopo, wameanzisha biashara zao. Kuna wengine wafuga samaki huko chini kupitia elimu hiyo hiyo inayotolewa kwenye vipindi vya Dira ya Vijana. Kwa hiyo elimu inayotolewa kwa vipindi vya Dira ya Vijana inasaidia vijana wanajiajiri. Kujiajiri huko ndiko kuchangia pia maendeleo ya taifa letu.
Sambaza mchongo na sio uongo. Ungana na Mamlaka ya Mawasiliano nchini TCRA kupinga vikali usambazaji wa taarifa zote zenye nia ovu, taarifa zisizo na uhakika, yani taarifa zenye uchochezi. Unapaswa kuhakiki taarifa unazopokea kupitia vyanzo vya habari vya kuaminika, na endapo utapokea taarifa yenye mlengo hasi, hupaswi kuzisambaza kwa wengine. Epuka kutoa au kuchapisha maudhui yasiyofaa kama video za utupu, vurugu au vitisho. Toa taarifa kwa jeshi la polisi endapo utapata shambulio lolote la mtandaoni. Mwambie ndugu, jamaa na rafiki, sambaza mchongo na sio uongo. Mimi ni kizazi dijitali, yani ni kizazi cha sasa na kesho. Ni kizazi kinachosambaza mchongo na sio uongo. Kwa sasa naweza uza na kuagiza bidhaa mtandaoni kupitia vyanzo vinavyoaminika kama duka la mtandao la Posta, yani e-shop na nyinginezo. Kupitia mitandao ya kijamii na sambaza michongo ya biashara, nafasi za kazi, vikundi vya vikoba na michongo mingineyo. Unaweza kufungua duka la urembo, nguo, vifaa vya watoto na kuuza mtandaoni ndani na nje ya nchi. Kumbuka kutoa taarifa kwa jeshi la polisi iwapo utapata shambulio la mtandaoni. Mwambie ndugu, jamaa na rafiki, sambaza mchongo na sio uongo.
Nafasi ya sekta ya utangazaji katika kudumisha maadili ya jamii ipo kubwa sana. Japo sasa hivi nakuta watangazaji wengi ni vijana, lakini bado kuna nafasi kubwa sana ambayo tunaitumia tukishirikiana na mamlaka husika ya mawasiliano TCRA. Wamekuwa wakitupa sheria mbalimbali ili kuhakikisha kwamba tunatunza yale maadili. Kwa hivyo vipindi vyetu pia vinafuata yale maadili ya Kitanzania. Tunatumia lugha ya Kiswahili iliyo sanifu kabisa kuhakikisha kwamba tunafikisha ujumbe hata yule ambaye hajui apate kujua.
Nadhani tuwe pia na mawazo ya kutengeneza vipindi vya kuelimisha jamii namna ya kujikwamua kiuchumi zaidi Badala ya kubaki kuwa watu wa kuandika. Unajua kuna ile unakuta mmebaki watu wa kutoa taarifa, kupasha habari tu ambayo umesikia habari ya vitu fulani, kuegemea kwenye burudani zaidi badala ya kutoa elimu ya uchumi, tunakuwa tunachelewa na tutasababisha vijana wengi watabaki kuwa tu ni watu wanaoburudika ndio, lakini mioyoni, je, wameburudika? Maisha yameburudika? Unakuta kwenye maisha bado na hali ngumu ya kiuchumi, hawajajikwamua. Kwa nini? Ni kwa sababu hawana elimu, hawana taarifa za kutosha kuhusiana na mambo ya uchumi. Tukitoa elimu zaidi hiyo kwa kutumia wataalamu tulionao, taifa tutalikomboa. Taifa linaweza kujikomboa na likajitegemea kiuchumi zaidi.
Kwa mfano, tuna vipindi vya tamaduni za sema kimila, makabila, kwa tukielimisha habari ya kufuata tamaduni, kwamba tunalinganisha tamaduni za zamani na za sasa. Tunajaribu kueleza uzuri wa tamaduni za kizamani, lakini na kutofautisha na za sasa. Sasa na kutoa suluhisho kutoka kwa hasa wale ambao wamebobea katika masuala mazima ya tamaduni. Lakini tumekuwa tukikuza pia lugha ya Kiswahili na tumekuwa na wataalamu tofauti tofauti ambao wamekuwa wakieleza bayana, wakiwaeleza bayana wasikilizaji wetu ambao ndo wanatakiwa kubadilika, hata kutunza utunzaji wa mazingira, tunatakiwa tutunzaje. Tamaduni zote za Kiafrika zimekuwa zikielimishwa na kuboreshwa na vyombo vya habari kwa namna hiyo.
Unajua, maendeleo ya teknolojia, maendeleo yote yanakuja na changamoto. Tumekuwa na redio nyingi, kwa hiyo waandishi wa habari wamekuwa wengi, watangazaji wamekuwa wengi, na wengine hata sio waandishi wa habari wamekuwa wengi na wanatumia hivi vifaa, na siku hizi ukiwa na vifaa vichache unaanzisha kituo chako cha utangazaji. Kwa hiyo kwa changamoto hiyo, ina maana sisi kama Mamlaka ya Mawasiliano na sisi tujiimarishe katika kufuatilia maudhui yanayorushwa na vituo hivi, na ndicho tunachofanya sasa hivi. Tunaimarisha mitambo yetu ya kufuatilia maudhui yote yanayorushwa hewani mpaka kwenye kanda zetu. Mitambo itawekwa, inaendelea kufungwa kuhakikisha kwamba vituo vyetu vinarusha maudhui yenye maadili, lakini havipotoshi umma wala havimkejeli mtu yoyote, bali vinafuata maadili ya utangazaji. Kwa hiyo wito tu ni kwamba tuhakikishe kwamba sisi wenye vituo hivi owner, kwanza tunaajiri watu ambao wamesomea na wamebobea katika taaluma hizi. Lakini pili, huu ni mwaka 2021, nafikiri Disemba, kuna lile agizo la kisheria kwamba wanaofanya shughuli za uandishi na utangazaji wawe na sifa stahiki za kuwa na elimu ya diploma. Kwa hiyo haya mambo yatatusaidia sana kupunguza utangazaji na uandishi ambao haufuati maadili. Hali kadhalika tunaenda mpaka kwenye mitandao. Ili mradi tu wewe unaongea na umma uko mtandaoni na unarusha maudhui ya habari kwa wananchi, basi ni vyema tukajua kwamba tunahitajika kutimiza na kufanya kazi kwa kufuata maadili ya utangazaji na uandishi wa habari.